Mlambo, mlambo, mlambo unaleta maumivu. Mlambo, mlambo, mlambo unaleta maumivu. Mateso yamezidi, manyanyaso yamekithiri. Utoke wapi? Huu mlambo, mlambo,
Oh, kaa sawa, kaa sawa. Oh, msumbue bosi wangu, weka mguu sawa. Weka mguu sawa. Sogea, sogea, sogea. Panua, panua mbio. Sasa nisikilizeni. Hili hapa ni onyo. Atakayejaribu kutema hata mate, hili panga ni halali yake.
Huu mlambo, mlambo, mlambo unaleta maumivu. Mlambo, mlambo, mlambo unaleta maumivu. Mateso yamezidi, manyanyaso yamekithiri. Utoke wapi ujasiri? Tunaziona mbaya dalili. Oh, oh. Wanawake wanabakwa, watoto wanauawa, utekaji kila wakati. Wapi wazee? Oh, oh. Tunashindwa hata
Kimbunga unakache tetela kwenu emu kwa emu sengelela ni ucha ubaka.
Ukombozi utoke wapi? Ukombozi utoke wapi? Huu mlambo, mlambo, mlambo unaleta maumivu. Mlambo, mlambo, mlambo unaleta maumivu. Mateso yamezidi,
Ilu, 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 Ilu.
Mwenyekiti.
manyanyaso yamezidi.
Naona unaangalia mazingira, unacheza na mazingira.
Ubabata babata maulo. Ubabata bata maulo ete yosikelele yole molonda.
Napenda sana maneno yako mzee Ilu. Lakini nisaidie, nafanyaje? Ni kama nazidiwa mzee Ilu.
Unazidiwa. Mwana wa abwa tailaka wa ete iwe aichibwa.
Vijana wamejitawala.
Lubaka mali makala mamboka. Nawe nuba ochu mali malango mamboka. Ngwateleche ochu. Niki obona pasi wabashi tena na malungu. Tusaidie kijiji chetu kiokoke. Tunaenda wapi? Vijana wamevamia. Sina jinsi mzee Ilu. Nahitaji sana msaada wako. Ngwateleche.
Mboka ina lukela. Ibya luke chibwana bene mboka bene. Ba ochu bale mwene mboka wanajua kila kitu. Mwiyane utenda bakwambaka bakona mboka. Kumbe bale benu ba ochu.
Tunafanyaje kuokoa mji wetu mzee Ilu? Tumevamiwa. Tabia hizi sio za asili yetu. Tabia hizi hapa sio za kizazi kilichopita. Twaoma, bechu twaoma Ilu. Lombote na malungu wateleche bechu.
Wana kijiji bene mboka bale muchikwa na shichele mwenda. Bale muchikwa na shichele mwenda. Ta ole yoshikele.
Najua kabisa kwamba tunahitaji tufanye nguvu ili tuokoe jamii yetu mzee Ilu. Wateleche bana.
Sawa. Sawa. Kuna vijana wamejitolea. Na tungepata vijana kama hawa toka awali, mboka inaloko. Sasa nitawafikiria vijana. Nitakaa chini na miungu ya kijiji chetu
Aswa
itatuokoa. Nitaongea nao, lazima kitu kifanyike.
hapo ndo nahitaji zaidi hapo. Nahitaji sana hapo. Mube makala mali manga sana utule. Tuiselela ube.
Mwenyekiti. Yoshikelele. Ino baike mwenyekiti.
Kunaondoka. Hey.
Huu mlambo, mlambo, mlambo unaleta maumivu.
Wakimishile kabisa inomboka.
Kaka Goti, kaka Goti, mbona hivyo? Shida nini kaka?
Mimi niko sawa. Hamna chochote.
Usifikirie sana kuhusu haya maisha. Mungu yupo, atatupigania tu.
Hapana. Lazima hili swala lifike mwisho. Tumechoka kuvumilia.
Huu mlambo, mlambo, mlambo unaleta maumivu.
Mtumishi, kweli sisi tumekuja kwako, lakini tunaamini Mungu anaweza yote, na sisi tunayo imani ya kweli.
Kweli.
Najua kinachoendelea hapa kwetu kinatuumiza sana, tunazidi kushuka, lakini sisi ni vijana pamoja na mwenzangu hapa tumejitolea ili kupambania hili swala, haijalishi kwa mazingira gani, lakini pamoja na yote tumekuja kwako, tunahitaji msaada wa maombi, sababu tumejitoa kwa ajili ya kupambana kuokoa kijiji,
Ni kweli.
sivyo?
Ni kweli ndugu yangu.
Unajua Biblia inasema ya kwamba Paulo akawaandikia vijana kusema ya kwamba nawapenda vijana kwa sababu mna nini? Mna nguvu. Na nyinyi kama vijana wa kijiji nafurahi kwa sababu mmejitambua.
Na kujitambua kwenu lazima Mungu awatumikishe kwa zile nguvu ambazo mnazo. Na ndio maana tunaikaa chini kuwapigia magoti ili kuwaombea nyinyi vijana mfanikiwe. Sisi hatuna kingine cha kufanya vijana. Tutakachokifanya sisi ni kuikaa kwenye magoti kuwaombeeni nyinyi ili mfanikiwe kwa ile jambo ambalo mnakwenda kulifanya.
Tutashukuru sana.
Nikidhani ni hilo tu. Mungu awatangulie vijana.
Ndio, tunashukuru sana.
Asante sana.
Zidi kutuombea.
Haina shida. Karibuni tena vijana.
Asante.
Na Bwana awatangulie.
Amina.
Amina.
Asante.
Kazi nzuri eh.
Asante.
Oya, hatuna muda. Chukueni.
Huu mlambo, mlambo.
Mwenyekiti, mimi labda niseme nisikuchoshe. Mwenyekiti, mimi kama nimekuita mwenyekiti wangu ni kwa sababu unajua siku ile unatuita mimi na yule mzee. Siku ile mimi singekuwa na uwezo wa kusema nikubaliane na mawazo yako, kwa sababu yule ni adui yangu mimi. Unaona? Yule mzee ni mpumbavu, mshenzi wa mtu yule. Sasa yale mawazo uliyosema, haki ya Mungu mimi nimekubaliana nayo, kwa sababu haiwezekani vijana hao wanatamba katika kijiji, wanajiona wao ni kila kitu, inafikia mpaka wananizalilisha mimi, wanazalilisha kijiji na wazee wote katika kijiji. Hicho kitu kabisa kilionekana kabisa kwamba ni hali ambayo sio nzuri, kimekera moyo wangu. Yule mmoja siku ile kawaida ananiambia mimi niruke kichurachura, niruke kichurachura mimi. Mzee Kimbunga, mtu mzima, mzee Kimbunga na akili yangu na umri wangu wote huu, katoto kama kale kagonde kama nini, ananiambia mimi niruke kichurachura, kichurachura. Haki ya Mungu nimezalilika. Na mimi nimekubaliana na mawazo yako na nitafanya kazi. Nakubali kufanya kitu kwa ajili ya hao watu kwa uwezo wangu mimi. Nina uhakika hali hii itaisha.
Bila shaka mzee Kimbunga ndio unanifurahisha sana. Na hayo ndio nilikuwa nataka niyategemee kwako. Nilitegemea sana mambo hayo. Ushirikiano wako. Maana kujua wewe ni mtu mkubwa sana kijijini kwetu hapa. Mtoto kama jua untumba. Mali malango. Sio nielewa.
Ndiyo mwenyekiti wangu.
Kwa uwezo ulionao wewe, kijiji chetu kitabadilika. Na masala tamale mangiene masala. Weka amani na ndugu yako tuokoe kijiji. Maana uonevu umekuwa ni mwingi sana. Dharau zimekuwa ni nyingi. Angalia mzee Kitochi juzi hapa. Si ripoti iliwafikia.
Mwenyekiti wangu, ukuwepo lakini malaika wako alikuwepo. Etu balo eta bano baomba aka ete. Pamubaka mwana ulansea. Mbele meto meso bi. Macho inashuhudia, tunaona, tunasikia. Wanamfanyia kitendo kibaya, kiovu. Sarau.
Na hawa hawezi kufanya haya bure. Mwana ota kila kanyungu ibe nyakele umanda. Tunatakiwa tujue chimbuko ni nini la haya mambo. Na ndio maana nahitaji sana msaada wenu. Mimi ni kiongozi tu, lakini nguvu yangu ni nyie mzee Kimbunga. Nataka tupambane. Tuokoe mji wetu.
Mwenyekiti wangu, sasa mimi nitafanya jambo.
Haswa.
Na kuhakikishia nitafanya kadri ya uwezo wangu. Na mambo haya yote yataisha, amani itarejea tena katika kijiji chetu.
Nakutegemea sana mzee Kimbunga.
Wala usiwe na shaka.
Mimi tu ngoja nikuache. Nafikiri ndo hayo.
Lakini angalia nyumba, mvua zimekuja hizo. Imeenda hii. Imeenda hii.
Hapo nyasi nakata tu.
Pambana.
Ndio huyu.
Ndio bosi.
Nyanyweni muone vizuri. Sijamuona vizuri. Namhitaji jioni.
MLAMBO, MLAMBO.
Nataka kurudi nyumbani kwangu.
Acha ufala wewe. Hapo umekuja kuolewa.
MLAMBO, MLAMBO unaleta maumivu, mateso yamezidi, manyanyaso yamekithiri. Utoke wapi ujasiri?
Nimefurahi sana kwa ujio wako na sitaki nikuchoshe. Nafikiri nimekuita hapa ili niweze kujibu ombi lenu.
Ndio.
Dawa yenyewe ni hii, ukiangalia kwa macho utaona labda ni ndogo sana, lakini ni dawa yenye kuwa na uwezo mkubwa, na uwezo wake ndio utarejesha amani na furaha katika kijiji chetu. Dawa hii inaitwa MLAMBO.
MLAMBO?
Ndiyo. Naomba ushike.
Asante mzee.
Vizuri sana, ila naomba uzingatie maelekezo yangu, usiongezi wala usipunguzi. Sawa?
Ndio.
Waweza kufanya hivyo.
Nashukuru sana mzee. Naamini kwamba mlichokifanya wazee ni kitu chema sana, na sisi tutasimama kwa ajili ya kupambania hili swala, na naamini miungu itakuwa pamoja nasi. Tunashukuru mzee, asante.
Ndio.
MLAMBO, MLAMBO, MLAMBO unaleta maumivu. MLAMBO, MLAMBO, MLAMBO unaleta maumivu. Mateso yamezidi, manyanyaso yamekithiri. Utoke wapi ujasiri? Tunaziona mbaya dalili. Oh, wanawake wanabakwa, watoto wanauawa, utekaji kila wakati. Wapi wazee? Oh, tunashindwa hata kulima, tunazika